Yesu. Amen, amen tena. Mstari uliosomwa, kuna mistari imeendelea pale chini. Baada ya kujitambulisha, nataka nikuchochelanye maneno ya uzima. Na katikati yetu kuna mtu amekusudiwa, lazima yaingie yafanye makao ndani yake. Amen. Tumeleta maneno ya uzima. Amen. Hayo maneno Eslomo alipoyasikia tukiwa kwenye shule yetu ya msingi Mwilamvya, kama unavyojua kwa wale wenyeji kwamba bado ninayo taaluma tena nyingine. Amen. Hii ni taaluma ya Injili, kuna taaluma nyingine tena iko pembeni. Tukiwa kwenye viwanja vya shule ya msingi, nikiwa nahubiri kwa maana ya kuwashuhudia watu hao, jamaa yangu pale akiwa amevaa pocket, amejaza na masigara mle ndani, halafu anatembea bega ameinua namna hii. Lakini mimi najua kuna siri katikati ya maisha ya mtu. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine tena baadaye. Kwa kuyatambua hayo, nikaendelea kupanda mbegu za uzima ndani. Nikasema unavuta sigara ni sawa, lakini kuna saa inakuja sigara hautaigusa tena, maana saa inayokuja ni ya watu kulia na kusaga meno. Mwambie jirani yako, mbona husemi amina? Bwana asifiwe tena. Maana ukikataa kuna saa ya kukubali kama Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha ya watu. Niseme nisiseme? Watu wote wenye akili waliposikia habari njema za Yesu walikata shauri. Acha nikwambie jioni ya leo, niseme nisiseme?
Sema, sema, sema.
Nikisema habari za mtu huyu ninasikia upako mpaka kwenye picha. Acha nikukumbusha siku moja, Yesu amekaa katikati ya majambazi. Mkono wa kulia yupo jambazi, mkono wa kushoto yupo jambazi. Oh, jambazi mmoja akafungua kinywa akasema, wewe ulijifanya mjanja, shuka kwenye huo msalaba sasa. Ulijifanya unafufua watu, hebu teremka kwenye msalaba. Ni kweli Yesu ana mateso ya ajabu. Oh, tumbo la Yesu limefika mgongoni. Kwa nini? Nikwambie nisikwambie?
Sema baba.
Niseme nisiseme?
Sema, sema.
Maandiko yananiambia Yesu alikuwa kwenye bustani ya Gethsemane, ana saumu kali, wakamkuta usiku ule, wakamtia nguvuni. Haleluya, haleluya, haleluya! Wakamtia nguvuni Yesu, wakamkokota. Hapo ndo tunaona wanawake wa Yerusalemu waliokuwa na moyo wa huruma. Maandiko yanasema wanamfuata Yesu, wanalia, wanajipiga piga vifua vyao, wanasema Yesu tunakuhurumia, Yesu tunakulilia. Yesu yuko na henya msalabani pale, wakati anatembea anaanguka. Nikwambie nisikwambie?
Sema, sema.
Patie Bwana Yesu makofi mengine mengi.
Amen, amen, amen.
Nataka kufupisha story. Kumbuka alikuwa Yesu ana uchungu kiasi cha kufa. Wakati anatembea, wakati mwingine anaanguka na msalaba. Wale wanawake wanapiga vifua. Ndio maana mwanamke asiye na huruma tunakushangaa. Mwambie jirani yako, una huruma hauna huruma? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwambie tena, nilipokuwa mgonjwa kutaze kundaba. Bwana asifiwe. Wale wakina mama wanalia, wanasema Yesu tunakuhurumia. Akapandishwa mpaka msalabani. Maana ninakomboa muda ili nguvu ya msalaba mumimine mavitu tena. Wangapi wanasema nguvu ya msalaba baadaye waile tena? Haleluya, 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 haleluya. Yesu akiwa msalabani, huyo jambazi amemaliza kubwata. Yesu amenyamaza kimya, ana njaa kali, ana huzuni kali, wala Yesu hakusema lolote. Lakini yule jambazi wa pili akafungua kinywa akasema, hivi hauna aibu wewe?
Sisi ni malaya wa Soweto, sisi ni makahaba, sisi ni majambazi. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu, hana hatia yoyote. Kwa nini unamsimanga? Yule jambazi alivyokuwa akimtetea Yesu, kumbuka anavyomalizia kusema, anasema ewe Yesu, haya maneno nayatamka sijayabahatisha, najua uko msalabani, ila wewe ni mwana wa Mungu kwa asili. Baada ya kufa wewe utatawala. Sikiliza, akamwambia Yesu, kwa kuwa nimekutetea, unikumbuke utakaporudi kwenye ufalme wako.
Yes.
Nikwambia kile Yesu alifanya. Yesu akageuka na ile tabu yake yote na ule huzuni mwingi, akamwambia nisikilize jambazi, kwa utetezi huo na kwa akili hiyo, kwa kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninahenya msalabani, lakini mimi sio jambazi, mimi ni mwana wa Mungu na nina ufalme wa milele. Akamwambia leo utakuwa pamoja na mimi peponi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hivyo maandiko tuliyosema, pakawa na mataifa mbalimbali. Oh, siku ya Pentekoste ile, Roho wa Bwana ameshuka. Oh, alivyoshuka wakasikika watu wengi wanasema hao wamechanganyikiwa, hao wamelewa. Nataka nikwambie hata sasa hivi kuna mtu akituangalia anatubeza, abona kumengo tujetakalavye abadia watakalavye. Huwezi ukatuma watu kama sisi ukatupeleka. Sisi tuna akili timamu na Yesu tunaye. Amen. Mwambie jirani yako, huo ni magari umepaki pale. Mwambie acha ushamba huo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani upeleke wenye njaa, upeleke nguvu ya msalaba namna hii. Bwana asifiwe. Ni upendo wa Yesu tu kuleta habari njema.
Amen.
Haleluya. Furaha yangu ni hii hapa. Oh, Petro akasikia yale maneno, wanasema watu hawa wamelewa, watu hawa wamechanganyikiwa. Oh, Petro akawakaribia akawaambia, nisikilizeni, hawa watu hawajalewa, sisi hatujachanganyikiwa, ila Roho wa Bwana ameshuka na asili ya kanisa. Roho wa Bwana ashuke ili aingie ndani ya watu, amiliki na kutawala. Yakapasaka orabasenda yaba yakapalaka. Nisikilize, baada ya hapo watu wenye akili waliposikia yale maneno wakakata shauri. Maandiko yananiambia wakamkaribia Petro wakamuuliza, je, tufanye nini? Oh, Petro akukawia akasema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yakapa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo nina mwaliko tena katikati ya makutano, katika jamii niliyozaliwa, katika jamii ninayoishi, ya kwamba Yesu yupo naye anawangoja, maana neema ya wokoaji wanadamu imekwisha kufunuliwa, naye anawangoja watu ili waingie waweze kuokolewa. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ngoja nikwambie, tunapokuwa tukihubiri namna hii, kuna watu wanatembea wanainua kucha zao na viatu vyao vya msuruniko.
Yes.
Ubonuli na magara ya nini? Umejaliwa neema, udongo mwingi, unaanza kutuchezeshea. Ngoja niseme jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nikwambie nisikwambie, siku moja Yohana akiwa kwenye ulimwengu wa roho, Bwana akafunua kwenye ulimwengu wa roho, akamwona mtu mmoja anaitwa Kifo.
Sema Baba.
Maandiko yananiambia, kisha nikaona mauti ametoka ndani ya moyo wa bahari. Alivyotoka kwenye moyo wa bahari akapanda farasi. Moja nikwambie dada, wakati ukidundadunda na msururiko huo, kuna mauti iko nyuma yako, kuna mauti anakufuata. Siku moja, oh, wow. Kama ni mweusi kama mchungaji Abel, utaongezeka mara tatu.
Amen.
Ugeukie jirani yako, bora hata wewe mweupe.
Yesu asifiwe. Wakati tukihubiri haya, watu wanaona ya kawaida.
Yes. Amen.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, siku moja usiku wa saa 8 hali ya kifo imenikabili. Mama yuko hapa? Simama cheupe wangu. Kakae, nitaka nikunadi kwenye magazeti. Mtoto analipa na change na baki. Haleluya tena. Oh, nimelala hapo. Ugonjwa umenizidia.
Yes.
Mwanamke analia. Na mimi najiuliza itakuwaje? Huyu mwanamke atakuwa ni wa nani? Nakufa lakini wivu ninao mkubwa. Haleluya. Siku moja nimeenda kwenye nyumba moja, namuombea mwanadada mmoja, ana hela amezirundika kwenye makochi, ananiangalia analia, anasema mchungaji, niombee, nataka mtumishi mkubwa. Moyoni nikajua naya mahela hayamuliza ya. Anajua hizi hela tamwachia nani tena hizi. Ananiangalia kwa macho ya huzuni, anasema niombee pastor ili nimtumikie Bwana, lakini mahela nayo kwa ndarundikanye haya. Bwana sifiwe. Nikajua huyu pia anaogopa, maana kufa ukiwa uko vizuri kiuchumi beishi bagenda habalira. Bora yako hata wewe ambaye unakumepinda. Kuna wakati ukizidiwa nasema sasa si bora na mtu aliyekufa jamani. Si mnasemaga hivyo? Mimi nilikuwa na mtu mmoja site kule. Sekondari moja ya Nyasha kule. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe tena. Mwingi ulikuwepo. Akasema mbona tunaishi miaka mingi? Nikamwangalia una miaka mingapi? Hata 40 miaka hauna. Hapa sisi tunaishi miaka mingi. Nikajua huyu njaa inamsumbua. Haleluya! Sikia! Huyo usiku nikamwangalia mama nikaona hali ni tete. Na mimi hali ni tete. Nilianza kutuma message kwa watu ambao tulikosana siku kadhaa. Nasema wewe tulikosana miaka miwili iliyopita. Huku najua tunaongea, lakini nawaza yawezekana bado kichafundise. Nikichomoka hapa mimi nina siri. Ukichomoka tu kuna makundi mawili yanatokea. Kundi moja ni malaika watakatifu. Kama ni kwa mchaji wa Mungu, malaika wanatokea, wanabeba mzigo, wanakwambia simama twende, maana umepigana, maana ulikuwa shujaa, tembea twende, ukaione tabu ambayo ilikuwa duniani, ukaishi maisha ya kula bata mbinguni. Sasa wewe unatuambia mimi nakula bata, umechuna mtu unakula bata, ule ulipwa nao. Mgeukie jirani yako mkazie macho, unaambiwa wewe hapo. Mwambie unajikaza kisabuni, hiyo message delivered. Patia Bwana Yesu makofi. Oh, kwenye ule wingi wa message, rafiki yangu mmoja akapiga simu, akasema mimi na wewe wapi na wapi? Mbona mimi sina shida na wewe tena? Kuna nini? Kumbe mimi nimeona ngomba kufa. Bwana sifiwe. Akanidadisi usiku ule. Nikamwambia hapana, maandiko yanasema ukiwa unataka kutoa sadaka ukakumbuka kuna mtu mmekosana, hebu sadaka iache madhabahuni, nenda ukamtafute mtu huyo ili upate kupatana naye. Bwana asifiwe. Wakati tukihubiri haya unaona kama ni masiara, lakini saa inakuja, wakati unakuja utalia na kusaga meno. Mimi najua na ninyi mnanifahamu sana kwamba tumefiwa sana, tukapata misiba sana, lakini tangu ulipolia meno yako yameng'oka. Wewe hajafiwa, nyosha mkono kama hujafiwa. Utalaburu muntu. Sikia, maandiko yananiambia saa tunayoiendea watu watalia na watasaga meno. Sasa kwenye misiba tunalia, lakini ukirudi baada ya wiki moja meno yameenea. Bwana asifiwe. Chukua hiyo picha uone ni kilio cha namna gani.
Ndiyo maana tunaacha maeneo ya kukusanyika ya ibada ili tulete habari njema. Yeye atakayesiamini apate ondoleo la dhambi, apate maisha ya milele ambayo tutaishi milele na milele. Ndani ya huo mji hapana kilio, ndani ya huo mji hakuna tabu, ndani ya huo mji hakuna kusimangana. Amen. Tutakuwa kwenye level moja. Mnaojifanya mna nyanya kule mbinguni, kama ni nyanya, ni nyanya yote. Mnaojifanya weupe, tutakuwa weupe, level moja. Mnaojifanya wanene, tutakuwa wanene, level moja. Ayayayayayaya. Bwana Baba wa mbinguni, kumbuka hana upendeleo, yeye ni Mungu mwenye haki. Tukishaingia kwenye jiji lile, tutakuwa level moja.
Amen. Amen.
Mtu mmoja akanifuata, nimetulia, akanishika akasema, hivi wewe ulole habari jamani, urefu nao ni mimi maandiko yananiambia yeye anayejisifu kujisifu kuliko kwa kweli, ajisifu kwa sababu amelijua, amelijua. Wakati watu hapo wakijisifu kwa magari yao, wao watakatifu, tunajisifu kwa sababu Yesu amesamehe dhambi. Wakati watu wakijisifu kwa sababu ya wingi wa fedha, ninajisifu kwa sababu Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yes, mgeukie jirani yako. Kigelegele kule Mgombe kiliokoa mtu. Haleluya! Yes. Kama mwezi mmoja umepita, mwanamke mmoja alikuwa anafanya huduma pale kanisani, akasema mimi nilivyopita walokole wanahubiri kanisani, nikasikiliza wanapiga vigelegele vimenyoka kama hicho ambacho nimekicharaza ni dini, nakwambia. Sakapa sakapa. Yes. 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 Watu wote wanenepa. Wow! Ayayayayayayaya. Ngoja nikwambie, wakati injili ikionekana kama kitu cha ovyo, nataka nikwambie hapa, aidha kuna mtu mmoja amekusudiwa, kuna mtu aye anamwelewa, kama sio leo, oh, ni kesho atasalenda maisha yake kwa Yesu. Nyundo ya Yesu, pita hapa kidogo, ujizungushe tu hapa.
Amen. Nyundo, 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 nyundo ya Yesu. Amen.
Mama yake mzazi, punga mkono namna hii. Sikiliza kigelegele kile. Yesu ukimkubali analipa na change na baki.
Amen.
Haleluya! Tuliokuwa walevi, na mimi nikiwa mmoja wao, tumbo naenda liko nje, tukikutana mabinti ndamusira bakunda. Leo ni wahubiri wa Injili, tumekutana na Yesu, ametubadilisha. Tulikuwa ni malaya kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
tulikuwa ni walevi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Unajua kuna kamtu kako hapa kanajifanya ni kamalaya, kumbe kanazina mtu mmoja tu kwa siku moja. Unasema tukomee. Maandiko yanasema mchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Kwa maana nyingine, ukiwa malaya chukua hata watu 50 mpaka ni mpanga. Ukifika mbinguni umwambie Yesu, nilikuwa tubu mpaka ndalagwa ni mpanga. Akwambie pita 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 pita, haraka jehanamu ya moto. Bwana asifiwe. Yes. Hata kama shajinadi tu na wewe, haya yote ni majeshi ya Bwana. Siku moja umtembelee huyu mheshimiwa, uone albamu yake ilivyo, uone rasta mpaka mgongoni, ino yafatili golagole.
Hiyo usimuonyeshe mama mchungaji. Hiyo ni aibu zaidi. Yeah. Bimwe birinta. Ibindi birinta. Yesu anawakomboa watu kutoka mbali. Amen. Nikakutana siku moja na Muislamu mmoja. Akaniambia, mchungaji Abel, Mungu akubariki. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa kweli. Abudala Ezrom, mlikuwa mmetia fola nyie, mlikuwa mmetia fola. Bwana asifiwe. Mwaka ule yule mama akaja kanisani. Akasema jamani, nimekuja kuangalia hili kanisa. Hili kanisa ambalo mwaka unaisha sijapeleka zamana kituo cha polisi. Umugabo ataratemu muntu. Nikamwambia mama, Yesu hakai kwenye majengo. Yesu anakaa kwenye moyo wa mtu aliyekubali shauri lake. Amen. Unajua kuna watu wanashangaza. Akamwambia vimakanisa vidogo vidogo. Vidogo vidogo. Ulinacho leo. Bwana asifiwe. Siku moja mke wa daktari mmoja, Mama Esther yuko hapo. Yes, simama dada. Tunawauza kwenye magazeti, tunafanya biashara na Yesu. Hata dada nikamkia kwa daktari mmoja kule Bukoba. Na udaktari ule mtoto akagoma. Kadada kananiambia kama ni vidonge mume wangu ndo taaluma yake imeshindikana. Lakini kama ni chekecha tumechekesha sana imeshindikana. Je, kwa Yesu anaweza? Nikamwambia sikia. Hayayayaya. Upele umefika kwa mkunaji. Maandiko yananiambia Yesu yawezekana kwa watu. Kwa Yesu inawezekana. Haleluya. Tukiwa kwenye mkesha wa saa 8 nikaisikiza sauti ya Bwana ikiniambia, Kinyamgana anasema wazo la moyoni likanijia. Nikamwambia nyamazeni wote. Sasa hivi Bwana ananiambia lipo jawabu la binti huyu. Haleluya. Nikamwambia sasa hivi hapo uliposimama kuna kitu kinakutembea kwenye mgongo kinashuka mpaka kwenye mguu wako. Ni kweli? Akasema ndio. Nikamwambia piga magoti. Neema ya wokovu imefika. Kuzaa ni hakika. Kambi ya jeshi la Waebrania. Au dada mwenyewe una mtoto au hauna mtoto? Watu hawajaelewa. Nikiwa kwenye mji wa Mwanza, mwanamama hazai miaka 8, anapika chakula kizuri. Unajua kuna sata pale Mwanza, anaweka chakula kitamu pale, anaenda na kaa chini, hawezi kula chakula. Nikamuuliza mume wake, what is problem? Akasema sikia, huyu mama miaka 8, amen, hana mtoto na familia imeshauri nimfukuze. Sikia, wazo la moyoni usiku nimatulia. Bwana kaniambia sikia, nina kesi na wewe, lakini hiyo kesi yangu na wewe ni nyingine kabisa. Nataka ufungue tumbo la mwanamke huyu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nikamwambia yule baba, nisikilize mzee, Yesu amenisemesha, tumbo la mke wako hili lazima lifunguliwe. Akasema inawezekana. Nikamwambia kwa Yesu ni kazi ndogo. Nikamshika mikono, nikamwambia shikana na mke wako. Nikamwambia kuanzia sasa ninatangaza mbinguni, huyu ni mwanamke anayezaa. Majira kama haya mwakani awe amezaa. Bwana asifiwe. Oh, mwezi uliopita nikaona simu ya yule jamaa anasema, aisee mchungaji, mwanamke wangu amenasa mimba. Nikamwambia sio mimba, huyo ni mtoto.
Yes.
Amebakiza tarehe za kutoka tumboni.
Yes.
Chezea wewe Yesu. Wewe una hadi homa kulikatuka watu masala. Ngoja nikwambie, mwanamke mmoja kule Kumunyika, siku moja anapiga simu akasema, mchungaji Abeli, niko kanisani hapa. Unayukia tena unafanya nini? Kufika pale nikakuta ushungi wa hatari. Nikamwambia kuna shida gani? Akasema mimi ni mama wa Kiislamu, lakini na mashetani ya kufa mtu. Nina matatizo silali. Nikamwambia kwa kumbe kuja jeshini leo utalala.
Amen.
Amen.
Ameshaleta Waislamu wasiopungua watano pale kanisani.
Amen.
Kwa nini? Alifunguliwa. Na wewe jioni ya leo ukimkubali atakufungua, atakusamehe dhambi na kukuponya magonjwa yako yote. Watu wote waelewa, sijabaki mimi. Watu wote waokoka.
Umebaki wewe.
Acha nimshauri mtu jioni ya leo. Pengine uko hapa unasikia kiu ya kumkabidhi Yesu maisha. Nataka nikwambie ni vyepesi kusikiliza Isa na ni siasa kuliko kusikiliza habari njema za Yesu. Ni vyepesi watu kutoka kwenye majumba yao wakisikia kuna mtu yuko hapa haguzi dawa zimpanga pangejaa watu hapa ukuvura sizivuye kutibu hazitibu. Hapa angekuja mwanadada amevaa vipepe vya haraka vya wazi angela batunira wa pangejaa umati wa watu hapa. Lakini habari za Yesu wanaziona kama kitu cha ovyo. Lakini saa inakuja, saa ya hatari ambayo watu watatamani haya hawatasikia tena. Una bahati mtu yoyote ambaye haya maneno yanaingia ndani ya moyo wako, nikupe nafasi hii umkabidhi Yesu maisha, uungane na nyundo ya Yesu maarufu Palamagamba. Bwana asifiwe. Amen. Haya, inua mkono mahali ulipo. Yes, nasikia furaha kuona Yesu akifanya kazi namna hiyo. Unaweza kumpatia Bwana Yesu makofi mengine mengi. Naomba msogee hapa mbele watu wa Mungu. Sogeni. Shemasi mmoja msaidie basikeli mtumishi pale. Karibuni mje hapa niwaombee maombi maalum. Nyie ni watu wa maana sana. Kuna mtu yuko hapa. Yawezekana yeye, yani haya maneno hatayasikia tena. Karibuni hapa mbele watu wa Mungu. Lazima kanisa mjiongeze. Wanaonyesha mikono mnawasogeza hapa. Yes. Wanaume mnafanya kazi gani? Hao wamenyosha mikono wasaidieni wasogee hapa mbele. Yes. Yesu akapata vijana wenye nguvu. Usipige magoti kwanza wakati nikieleza. Beka msogea rafiki yangu. Sogea mama, nikuombee maombi maalum hayo. Yes Lord. Mwambie jirani yako Yesu yuko hapa. Yes. Unajua kuna watu wanachanganya dini na wokovu. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanachanganya dini na wokovu. Bado tunawasubiri. Mgeukie jirani yako, tulokosegaho. Utanifuata kwa maneno haya. Nikimaliza nguvu ya msalaba, nyimbo mbili. Yes. Mnifuate kwa maneno haya. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye haki. Mimi leo nimekukubali.
Mimi leo nimekukubali.
Kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu sikuona uoga, sikuona haya, nimeamua kukukubali mbele za watu.
Kuanzia leo uwe Bwana Mwokozi
Wewe Yesu, nimekuchagua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naweka maagano kuanzia sasa nitakuwa mwaminifu.
Weka maagano. Kuanzia sasa nitakuwa mwaminifu.
Liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Niondoe jina langu kwenye kitabu
Kuanzia sasa ninakuahidi, Yesu, nitakutumikia, nitakufuata kila mahali, nitakuwa Wewe Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, umenikubali kama yule jambazi ulivyomkubali pale msalabani. Asante kwa kunikubali katika jina la Yesu. Basi tulieni niombe maombi maalum. Na watu wa Mungu mliookoka, nyosheni mikono hapa, muungane na mimi kumtukuza Mwokozi Yesu. Maana mkesha wa Ijumaa nikasema nasikia kuhubiri, kumbe palikuwa na kusudi la roho ya mtu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya ndugu yangu huyu,
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unatenda maajabu na miujiza.
namuweka mikononi mwako.
Yesu,
Naomba mtunze, naomba mthamini kwa lile neno lako.
leo umewafanya watoto wako Jehova, tunze kwa jina
Unasamehe dhambi, unaponya na magonjwa.
shetani tena kwa jina
Kwa jina la Yesu, dhambi isitajwe ndani yake.
leo na wewe Jehova, jina la Yesu, katika jina la Yesu wafanye upya jina la Yesu, wapokee katika roho
Huruma yako Mungu imjilie kwa nguvu, kwa damu ya mwana-kondoo. Nguvu zote za mashetani shandarababoseka na kuapisha, ewe jini makata subiani, usifanye makao ndani ya mwili wa mtu huyu tena, maana amesamehewa dhambi.
ziri yao jina la Yesu,
Baba, kwa ajili ya ndugu yangu huyu namuweka mikononi mwako, umemsamehe dhambi, amekubali wewe uwe Bwana na uwe Mwokozi wa maisha yake.
la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Na wewe ujitukuze katikati yao, e Bwana,
Kwa jina la Yesu umtakase na kumkubali, umfanye kwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
wakawe na amani kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, Yesu katika kwa jina la Yesu, pepo kwa
Namleta mama yangu huyu kwenye mikono yako Yesu, ili amalize uzee ulio mwema kwa jina la Yesu. Roho ya shetani, roho ya mauti, kifo chochote, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, toka katika jina la Yesu.
jina
Usifanye makao ndani ya maisha ya mama yangu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mwambatanisha na nguvu ya msalaba, umtunze kwa neno lako Yesu Lord.
Yesu, katika
Baba, namuweka mama yangu tena huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Enyi mashetani, enyi majini ya kila aina,
katika jina la Yesu ateketee
nguvu za mizimu, jini matata,
Kristo. Kwa Mungu Baba uteketeze kwa jina la Yesu Kristo, kushia kwa Baba,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pigwa wewe Mungu jina la Yesu, walinda kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza uzima ndani ya mwili wa mama huyu. Baba, umlinde kwa kuwa umemkubali na amekukubali.
Neema yako Mungu
Umlinde, umlinde na kumtunza magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya uzeeni, kwa jina la Yesu usifanye makao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
mahali wanapokuwa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina
Amen. Patia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Basi wakati nguvu ya msalaba wakiendelea kuimba, katibu hapa na wanaume hapa mtakuwa mkizungumzia pale kidogo. Yes. Yes. Yesu anaokoa. Yesu ni mwaminifu. Yesu ana nguvu za kuokoa. Ukimkataa siku moja atakukataa. Yes. Wakati ukizuga kwamba na mimi nimeokoka, Yesu ana taarifa sahihi kuhusu wewe mwenyewe. Nguvu ya msalaba nikiwa naongea sasa, msogee hapa.
Amen.
Yes.